Msimamizi na mwanasheria wa mgodi wa RZ uliokuwa umewafukia watu 15 katika kijiji cha Mawe Meru, kata ya Nyarugusu, wilaya na mkoa wa Geita, Francis Kiganga amesema watu hao waliofukiwa na kifusi cha udongo kwenye mgodi huo watapata ajira na kufunga mkataba wa mwaka mmoja kila mmoja. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inasomwa hapa studio.
Akizungumza na waandishi wa habari juu ya watu hao 15 waliokuwa wamefukiwa na kifusi kama wataendelea na kazi ndani ya mgodi huo au la, Kiganga amesema kuwa wafanyakazi hao 15 baada ya kuokolewa na kupata nafuu na afya zao kuwa nzuri watapatiwa mkataba wa miaka 2 kila mmoja.
Waliokuwa kule chini na wenzao tutawaajiri hata mkataba wa mwaka mmoja mmoja kila mwaka, kwa sababu bado tunafanya construction ya nini ya CIP. Hawa watapatiwa mikataba leo leo watasaini.
Kiganga ameongeza kuwa ofisi ya madini mkoa wa Geita imekuwa ikifanya ukaguzi wa kina na hicho kilichotokea ni ajali kazini.
Wanapokagua wanaandika ripoti na nadhani waliingia chini wakapangalia. Of course ilikuwa ni sahihi. Yani it was fine. Kulikuwa hamna tatizo. Hakuna tatizo. Yani imetokea tu basi kama vile zile mvua, kama vile tetemeko. Yani ni ile kwamba yani unforeseeable event that you cannot have, yani watu kuforce.
Hivi karibuni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa wilaya ya Geita Herman Kapufi aliitaka kampuni hiyo kutoa mikataba kwa wafanyakazi wake, huku waliookolewa wakiomba kuboreshewa mazingira ya kazi.
Lazima Francis pamoja na ndugu zetu ambao wako pale muhakikishe haki zote za kimsingi za wale wachimbaji zinazingatiwa, lakini pia lazima waandikiwe mikataba ili kesho na kesho kutwa mtu akipata shida tujue tunaanzia wapi.
Serikali tunaomba kwanza iboreshe mazingira ya kazi. Kwa mfano choo pale hamna, bado mawasiliano unapokuwa chini juu kupata mawasiliano ni kazi sana, yani ndo kama hivyo. Ndio maana tumefanya kazi, tumekaa mle muda wa siku, mawasiliano juu hapana kabisa.
Kitu ambacho tunaiomba iungane tu na kampuni yetu kusudi iweze kutupandishia mshahara. Ya, ndo ombi langu kwa serikali.